Sasa tuangazie masuala ya siasa. Kiongozi wa chama cha Maendeleo Chap Chap Dr. Alfred Mutua ametetea miito ya magavana ya kutaka kuondolewa lawamani kuhusiana na vitendo vya ufisadi vinavyotekelezwa wakiwa mamlakani. Mutua alisema magavana sio maafisa wa uhasibu na wana hadhi sawa na mamlaka kuu katika serikali ya taifa, na hivyo wanafaa kukingwa dhidi ya kukamatwa kuhusiana na madai ya ufisadi. Gavana wa Machakos alikuwa akijibu taarifa ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inayopinga pendekezo la magavana la kuondoa kipengele kuhusu jukumu la jinai kwenye ripoti ya mpango wa maridhiano almaarufu BBI. Mutua ambaye alizungumza Machakos alisema haitakuwa haki kwa magavana kuwajibikia maovu yanayofanywa na maafisa wao wadogo.
Usimlaumu Gavana Mutua kwa sababu waziri wake anakula. Hapana, yule anayekula afungwe, yule ambaye hakuli asidhulumiwe. We want a country of fairness.
Mutua ambaye alipigia debe mapendekezo ya BBI alisema ripoti hiyo ikitekelezwa itafanikisha maendeleo ya taifa hili.
Double the money inakuja devolution, inarekebisha makosa mengi ambayo yako, inarekebisha, sio yote, kutakuwa na pengo, lakini pengo itajazwa wakati mwingine, lakini meno bado yanatengenezwa, yako sawa. Mapengo yamejazwa mengi, hiyo moja imebakia itajazwa mbeleni.
Wakati naye mbunge wa Saboti Caleb Amisi alielezea imani yake kwamba ripoti ya BBI itapata sahihi zinazohitajika, akiongeza kwamba Wakenya walio na tofauti wana haki ya kuleta mabadiliko kwenye ripoti hiyo.
Na ule mtu ako na haja, mambo yake hayajanukuliwa katika kitabu cha BBI. The Constitution of Kenya gives any Kenyan a right to start an initiative to change the Constitution of Kenya. You have a right to start your own and change the katiba ambayo wewe unataka.
Haya yalijiri huku chama cha Vitendo na Sera kilichoandaa mkutano huku Kitengela, kaunti ya Kajiado, kikidumisha kwamba litakuwa jambo la busara kwa viongozi kuahirisha shughuli ya ukusanyaji sahihi kuhusu ripoti ya BBI.
We are facing a lot of challenges because of COVID-19. So many people have lost their jobs. So we should be looking at how are we going to help the economy to move forward.
Chama hicho kimesema haifai kwa ripoti hiyo kuharakishwa na kisha kupingwa kwenye kura ya maamuzi.
When we are going to have referendum, it basically means we are going to divide this country more. And when we divide this country more, it will be us versus them or them versus us. So that should not be the case.